Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Walileta mapendekezo kwa uongozi. Mapendekezo walioyaleta ni kujaribu kuongeza idadi ya wachezaji katika kikosi chetu hiki, kuangalia mapungufu yaliyokuwepo ili kupitia wachezaji hao basi mambo yaweze kwenda vizuri. Na hayakuwa mapendekezo mazito makubwa. Walishauri takriban wachezaji 4 waongezwe, nafasi ya ulinzi, nafasi ya kiungo na nafasi ya ushambuliaji. Na wakati wanaleta mapendekezo ya nafasi hizo, walikuwa pia wamemesheni ni watu wepi wanawahitaji. Kwa hiyo sisi viongozi wa Ruvu Shooting siku zote huwa tunapenda na tunaheshimu maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo tuliyazingatia hayo. Tuko katika hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Wapo wachezaji ambao walielekezwa, tumekwisha zungumza nao, na ninadhani kabla ya siku ya mwisho ya usajili wa dirisha dogo tayari tutakuwa tumekwisha malizana na wachezaji hao.
Lakini dirisha linafungwa kesho kutwa tarehe 15 bila shaka.
Ndio sababu nimesema kabla ya tarehe ya mwisho ya kufungwa kwa usajili wa dirisha dogo tayari tutakuwa tumekamilishana na wachezaji hao, kwa sababu mazungumzo yetu yanakwenda vizuri, mazungumzo yetu yako katika hatua ya mwisho na kumebaki tu pengine kusaini mkataba, lakini kila kitu kiko tayari. Na ndio sababu nasema mpaka kufikia siku ya mwisho ya usajili wa dirisha dogo tarehe 15 saa 6 usiku, sisi Ruvu Shooting wachezaji ambao walimu waliwaelekeza tutakuwa tumemalizana nao na kuanza kutumika kama wachezaji rasmi ndani ya kikosi cha Ruvu Shooting.
Misimu michezo 11, yani mzunguko 11 ya ligi imeshapita. Kwa ujumla ligi unaionaje sasa?
Ligi ngumu, na ndio sababu unaona mpaka sasa lile sigano la kipointi liko kidogo sana, ni kidogo sana. Na ukitazama kwa mfano sisi tuna pointi 11, lakini kuna timu 6 zenye pointi 11. Hapo tunapishana tu magoli. Sasa hii inaonyesha namna ligi ilivyo ngumu, namna ambavyo kila timu imejipanga. Ukikosea kidogo mwenzio anapandia kwako. Sasa ili uhakikishe kwamba ufanye makosa na unahitaji kupata matokeo mazuri, lazima kikosi chako kiwe imara, lazima mjizatiti, lazima muwe na mipango, lazima muoneshe kweli kwamba mko katika kupambana. Sasa hili ndilo tunalolifanya Ruvu Shooting. Tutakapoanza mechi hizi 4 zilizosalia, sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapata pointi 12 kupitia hizi mechi 4 zilizosalia mzunguko wa kwanza. Tukianza na mechi ya kwanza, tutaelekea kule Shinyanga Mwadui kupambana na Mwadui FC. Baada ya hapo tutashuka kidogo Kambarage kupambana na Stand United, na baada ya hapo tunarudi Dar es Salaam kupambana na Dar es Salaam Young Africa, na baadaye tutawakaribisha, tutawaalika ndugu zetu ambao kutoka kule Mwanza. Timu zote hizi sisi tunazipangia mahesabu makali sana. Lengo letu katika hizi zilizobaki point 12 zote tutie kibindoni. Watu wanaweza wakaona ni ngumu hasa unapohitaja timu kama Yanga, lakini sisi kwetu tunaona ni kazi nyepesi sana. Kikubwa ni kuweka mikakati, kuweka mipango na kuisimamia, na hilo ndilo tunalolifanya sasa hivi.
Amuogopi Yanga?
Wa kawaida sana wale, wala watishi kwa lolote, ni wa kawaida mno, na ndio sababu tukasema lengo letu, ukiwa na lengo ukapanga mkakati na ukausimamia, lengo lako lazima litimie. Wengi huwa wanaweka malengo lakini wanashindwa kuyasimamia. Sasa sisi malengo yetu tumeyasimamia. Malengo yetu ni kupata pointi 12 katika michezo hii minne iliyosalia mzunguko wa kwanza kwa timu hizo ambazo nimeziainisha hapo, ikiwemo na Yanga ya Dar es Salaam.